Mwanzo nawasalimu kwa heshima na taadhima. Wenzangu, nataka nizungumzie suala la Bwana Babu Owino. Mimi siku zote inasemekana kwamba mtu akitenda mema ni vyema kumshukuru mtu kama huyo. Leo nilikuwa nasikiza radio Ramogi hii ya Kijaluo. Yale ambayo Bwana Babu Owino amefanya siku ya leo, kwa kweli mimi nimemrushia shukrani na nimempa kongole. Zaidi ya watu wengi, watu ambao walikuwa wanasikiza Radio Ramogi na mpaka wale ambao walikuwa wameingia kwenye mtandao CDs, nini, YouTube whatever, hao waliweza kufanikiwa siku ya leo na hakuweza kujali ni mtu aina gani. Watu walituma messages na Babu Owino akaweza kupatiana zile hela ambavyo alikuwa nazo siku ya leo. Babu alikuwa amesema kwamba zile hela ambazo alikuwa nazo siku ya leo zilikuwa 1.5 million. Na kwa ukweli unapopeana hela kwenye simu huwezi jua kwamba hizo hela zaendea nani. Na mimi nataka nimshukuru huyo bwana kwa sababu hatuwezi kuwa siku zote tunashinda kusema kwamba fulani ni mbaya, fulani ni PR, fulani ni vipi. Siku ya leo kwa ukweli mimi nimekubaliana na huyo bwana, watu wote hawawezi fanikiwa. Kama pengine haukufanikiwa ama pengine umekuwa kwenda kwa huyo bwana na hujafanikiwa, lazima tukubali kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupitia, waliweza kusikia raha na waliweza kupata school fee na waliweza kuona mazuri siku ya leo. Kuna wale wamama wetu ambao walicheka. Hata kuna mmoja ambaye ninayojua kule bara kwetu aliweza kupokea 39,000. Kwa hivyo mtu akifanya vizuri, ndugu zanguni, lazima tumrushie shukran na lazima tukubali kwamba huyu bwana amefanya vizuri. Kuna yale mengine, hakuna mtu yeyote ambaye ni mkamilifu kwa hii dunia. Kwa hivyo yale ambayo amefanya, mimi mwanzo nimefurahia. Kwa hivyo asante sana Bwana Babu Owino kutokana na yale ambayo pia ambayo umefanya. Mimi nataka niambie kuna kakangu ambaye ameondoka hapa hivi, amesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamedandia utawala wa William Samoei Ruto na hawakuweza kumchagua. Nafikiri siku zote unapochagua mtu unatarajia kuna yale unayotaka katika maishani mwako, unatarajia makuu kutoka kwa huyo mtu. Lakini ndugu zanguni, sio kwa ubaya, ukiangalia upande wa Nyanza, Nyanza imekuwa nyuma sana upande wa maendeleo. Ina ubaya gani bwana rais akipeleka maendeleo kule Nyanza na Western? Lazima tufurahie ndugu zanguni. Ukiangalia Central imekuwa developed. Kuna mpaka zile barabara unakuta kwamba punda zinalalia. Haina barabara zimetengezwa kila mahali ndugu zanguni. Kwa hivyo kama pia rais amefikiria kutengeza kule upande wa magharibi na Nyanza, sisi wote ni wa Kenya. Tufurahie na tuwe na roho ya utu ndugu zanguni. Sio kwamba ati mwenzako akila unamtakia mabaya. Wewe waja hapa na tumbo umenenepa mpaka hata nashangaa. Utaki wenzako ambao wamekuwa wakipitia magumu, ambao wamekonda siku zote, pia wacha hao wenzako pia wapitie, wasikie raha na wapate madogo yale ambayo rais anayopatiana. Jamani, ndugu zanguni, Kinyungu, tusikubali tu bwana, ndugu zanguni. Kubali. Kubali. Asante.
Thank you so much, Mr.